Maelfu ya waandamanaji wa Sudani wameandamana kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwaka jana na kudai utawala wa kiraia na hali bora ya maisha. Waandamanaji katika jiji la Khartoum walipiga kelele wakilitaka jeshi kurudi kwenye kambi.
نحن كلجان مقاومة
Mipango yoyote kati ya hizi haituwakilishi kama kamati za upinzani kwa namna yoyote ile. Tunawaweka watu hawa mbele ili watuletee haki, na hakuna hata mmoja wao aliyefanya hivyo, na tutaleta haki mitaani tu.
حقنا، نحن بنجيب حقنا بالشارع ده بس.
Sudan imekuwa ikikabiliwa na machafuko ya kisiasa, mzozo wa kiuchumi unaozidi kudorora na mdororo mkubwa wa usalama tangu mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan kuongoza mapinduzi ya Oktoba 25 iliyopita. Mapitio ya hivi punde zaidi ya Sudan yalisimamisha kipindi cha mpito kwa utawala wa kiraia ulioanzishwa baada ya kuondolewa madarakani mwaka 2019 kwa kiongozi shupavu Omar al-Bashir ambaye alitawala kwa miongo mitatu. Maandamano hayo yaliwashuhudia waandamanaji wakikusanyika kwenye barabara kuu mjini Khartoum, ambako pia walitoa wito wa usalama, huduma za bure za afya pamoja na elimu. Maandamano ya karibu kila wiki na ukandamizaji mkali ambao hadi sasa umeua takriban watu 116 kulingana na madaktari wanaounga mkono demokrasia yameitikisa Sudani tangu mapinduzi. Mwezi uliopita Burhan aliahidi katika hotuba yake kwa njia ya television kujiweka kando na kutoa nafasi kwa makundi ya Sudani kukubaliana kuhusu serikali ya kiraia. Viongozi wa kiraia walipuuzilia mbali hatua yake na kusema ni janja, na waandamanaji wanaounga mkono demokrasia wameshikilia kwa nguvu kilio chao cha hakuna mazungumzo, hakuna ushirikiano na jeshi. Burhani mwishoni mwa mwezi uliopita alikaribisha mpango ulioongozwa na kiongozi mashuhuri wa kidini wa Kisufi Al-Taibu Al-Jedi katika jaribio la hivi punde la kufikia makubaliano ya kitaifa. Waandamanaji hata hivyo walikuwa na mashaka.
Mimi naona mipango hii inajaribu kuelekeza watu mbali na juhudi ambazo kamati za upinzani zimekuwa zikifanya katika kipindi chote cha miezi hii iliyopita. Kamati zimeweka pamoja haki na hata kamati za mkoa. Suluhu kuu ni kwa nguvu zote za kisiasa kukusanyika. Mikataba iliyoandaliwa na kamati inaunga mkono na kamati zinakuwa viongozi wa mpango wowote wa kwenda mbele. Mpango wowote ambao hauongozwi na kamati hautapiga hatua.
Mapema mwezi huu naibu wa Burhani na kamanda wa kijeshi Mohamed Hamdan Dagalo alisema mapinduzi ya Oktoba mwaka jana yameshindwa kuleta mabadiliko nchini Sudan. Pia alisisitiza ahadi ya Burhan akisema jeshi litaondoka kwenye jukwaa la kisiasa ikiwa hilo litaruhusu kwa Sudani kuwa na utulivu wa kustawi. Asia Gamba, Mwanzo TV.